Kama mnakumbuka, wiki moja au mbili zilizopita Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kuhusu utoaji wa taarifa za serikali akiwa Dar es Salaam. Sasa tunakwenda Mbeya. Kutakuwa na mkutano wa maafisa habari, mawasiliano, wasemaji wenye vyeo vyovyote vinavyohusu utoaji wa taarifa. Tunakwenda kwenye mkutano tarehe 22 mpaka 26 Mbeya, utakaowahusisha wote wa wizara, taasisi za umma, hiyo idara, sijui wakala mpaka TAMISEMI, wote hawa wasemaji wa serikali. Tutakutana Mbeya kwa ajili ya kutafakari namna gani ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lazima tujipange kama nilivyoeleza, nafikiri kwenye tukio moja ilikuwa hapa au Dar es Salaam. Baada ya agizo la Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tumeshatoa barua kwa wizara zote kwamba kila mmoja atimize wajibu wake. Tutatathminiana, lakini mkutano wa Mbeya ni wataalamu wenyewe wa habari sasa wanakwenda kukutana na kuweka mipango na mikakati ya kuhakikisha Watanzania wanazidi kupata habari na kuzidi kupata taarifa. Sasa kikao hiki kitafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Innocent Bashungwa, na kitakuwa ni karibu siku 5, na matarajio ni kwamba Katibu Mkuu Kiongozi mpya Balozi Dr. Bashiru Ali ndio atafunga hichi kikao. Kwa ni kikao muhimu sana kwa mustakabali wa maelekezo yaliyotolewa, lakini na tasnia ya utoaji habari tukajenge kule namna gani, vikwazo ni vipi na utatuzi ni upi. Sasa wote maafisa wanaohusika na habari wanatakiwa kuwepo. Nitashangaa kama kuna ofisi yoyote ya umma afisa wake anayehusika na mambo haya ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza atashindwa yeye binafsi kwa sababu zake kuwepo kwenye kikao, au ofisi yake itakwamisha na kumsababisha afisa huyo anayehusika na mambo ya habari ashindwe kuja kushiriki kwenye mjadala na kuweka mipango ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nabaki kwa leo nitashangaa. Lakini ninachosema hiki kikao pia ndo mwanzo wa kupimana. Ni ofisi gani za umma hazitoi habari? Ni ofisi gani za umma hazina mikakati ya kutoa habari? Kwa hiyo mtuache twende Mbeya tukajipange, si ndio? Ili huko mbele mambo yazidi kwenda vizuri. Hili linahusu maelekezo ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wake.